Ni chenye tunasema ya kuwa tuwe na tendo la ukarimu, ya kuwa Mungu anapokubariki pia kwa tayari kusaidia wale ambao hawajiwezi katika jumuiya. Fundisha unapoona si Wakatoliki pekee ndio wamepata huu msaada, lakini watu wote. Kanisa ni mama na kanisa ni kama hospitali, na kanisa Katoliki ni ya watu wote, na kila mtu mwenye aliweza kuja hapa ilibidi apate angalau. Leo tumekuja hapa ili kuweza kushiriki wa tendo la ukarimu tukifuata kanisa la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Walikuwa wanakusanya kila kitu ambacho walikuwa wako nacho, walikuwa wanaweka pamoja na walikuwa wanasaidia wale ambao hawakuwa nao, wote walikuwa wanashirikiana, wanashiriki kulingana na mahitaji yao. Na kwa siku kuu 40 ya Kwaresma, kanisa tumekuwa tunafunga, tunasali, na yale ambayo tulikuwa tunafunga tunasali, leo tumeweza kuamua tuweze kusaidia wale ambao hawajiwezi, na tunashukuru wale wote hasa Wakristo wa parokia ya Misikhu kwa tendo lao la ukarimu, kwa kujinyima chakula, pesa na nguo, na tukaona kama parokia kwa ni vyema vizuri tuje pamoja ili tuweze kujali wale ambao hawajiwezi katika jumuiya zetu, na tunashukuru wale ambao pia wametusaidia katika kutuchangia, hasa akiwemo Mheshimiwa Timothy Wanyonyi.
Tuliona ni vema kushirikiza wenzetu ambao hawajafanikiwa katika jamii, na hili linatokana na kipindi ambacho tumekuwa nacho, kipindi cha Majilio ambacho tumekamilisha Jumapili iliyopita tukisherehekea ufufuko wa Yesu Kristo. Wakristo walikuwa wanachinyima ile kidogo ambayo wako nayo. Mwishowe tukapata kitu kidogo kutoka kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye anawania ugavana. Tukaweka pamoja, tukaona kwamba ni vema tushirikishe wenzetu, na leo wamekuwa hapa, tumewapatia chakula kidogo ili pia waende washerekee huu msimu wa Pasaka. Na hili tendo sio ati limekuja tu bure. Tunaona kwamba kuna wenzetu ambao wako na changamoto mingi. Ni changamoto kwetu kwamba kama Mungu ametubariki, tunaona kwamba tuko angalau tuko sawasawa. Tuwe watu ambao tunajali wale ambao hawajafanikiwa katika jamii. Na hili jambo linaenda mpaka hata kwa uongozi, kwamba viongozi wetu tuwe watu ambao tuna ukadri. Isiwe kwamba wewe unataka kujilimbikizia mali, unataka ukuwe na kila kitu na watu wengine wako katika. Vile vile vijana wetu, msimu huu tuko na usajili wa watu kupiga kura. Kama hujashika kitambulisho, chukua kitambulisho. Kama uko na kitambulisho na hujachukua kadi ya kupiga kura, huu ndio wakati, na hiyo itakuwezesha kuchagua kiongozi ambaye unampenda. Sio lazima akuwe huyu mzungu ambaye anaongea, lakini utakuwa na nafasi kama Mkenya. Ni democratic right yako kuchagua mtu ambaye unapenda, na utaweza tu kufanya hivyo kama uko na kadi ya kura. Ni challenge, tujitokeze, tushike kadi ya kura ili tuweze kuparticipate katika zoezi ambalo linakuja mwaka ujao mwezi wa 8.
Wakristo wawe na mwelekeo mzuri. Tafadhali sana tumewaomba Wakristo wetu na wajamaa wetu na wale wananchi wamekuwa hapa siku ya leo ya kwamba wafikirie vizuri, wasichague muuaji, wasichague mwizi, wasichague muongo, kwa sababu hao watu wote hawakubaliki hata na Mungu. So wapige tochi, wapige tochi mzuri sana.